Shirika la Utangazaji Tanzania limeshinda tuzo katika maonyesho 49 biashara Sabasaba.
Wananchi wahimizwa kuendelea kudumisha amani na upendo.
Lakini pia kimataifa, Nigeria ipo katika majonzi kufuatia kifo cha rais wa zamani wa taifa hilo.
Rais wa Cameroon Paul Biya ametangaza rasmi kuwatawania tena katika muhula wa 8 wa urais.
Na katika michezo, Taifa Stars kambini maandalizi ya CHAN.
Chelsea mwamba kombe la dunia la vilabu. Habari za wakati huu mtazamaji wetu popote pale ulipo, hili ni Jaba la Habari. Mimi ni Richard Steven, niko na mwenzangu
Teresa Mbulumi. Leo ni siku ya 14 toka tuanze mwezi Julai.
Naam.
Karibu.
Dakika 60 za kuwajuza wananchi vijana
Dakika 60 kabisa yaliyojiri katika anwani mbalimbali ndani na nje ya nchi. Richard, umependeza sana.
Naam. Hakika nao umependeza pia naona.
Nyeupe nyeupe.
Naam. Shukrani sana.
Mambo mazuri.
Naam. Kabisa. Na moja kwa moja basi tuwajuze watazamaji wetu kile ambacho tumewaandalia ndani ya dakika hizi 60 na nikukaribishe.
Kabisa, asante. Na tunaanzia hapa hapa jijini Dar es Salaam. Shirika la Utangazaji Tanzania TBC limeshinda tuzo tatu ikiwemo tuzo ya kituo bora cha utangazaji. Tuungane naye Abida Omar kwa undani wa taarifa hii.
Tuzo hizo zimetolewa wakati wa kuhitimisha maonyesho 49 ya biashara kimataifa maarufu Sabasaba jijini Dar es Salaam, ambapo maonyesho hayo yamedumu kwa muda wa siku 16. Tuzo hizo zilihudhuriwa na wageni kutoka ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi, wakiwemo viongozi wa serikali, mabalozi, wafanyabiashara, wawekezaji pamoja na wananchi. Kwa upande wa Shirika la Utangazaji Tanzania, tuzo hizo zilipokelewa na meneja mauzo Sota Selema kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Dr. Ayubu Rioba. Maonesho ya Sabasaba hufanyika kila mwaka hapa nchini, ambapo makampuni ya kibiashara, wajasiriamali kutoka mataifa mbalimbali hukutana katika viwanja vya Sabasaba kwa lengo la kuuza na kutangaza biashara zao. Habida Omari, TBC2, Jaba.
Lakini pia kampuni ya Kilimanjaro Fresh nayo ilipata tuzo ya chapa bora ya mwaka, huku pia mtangazaji wa Bongo FM inayomilikiwa na Shirika la Utangazaji Tanzania Miriam Migomba naye alipata tuzo ya kuwa mtangazaji bora katika maonyesho 49 ya biashara ya Sabasaba. Tutazame taarifa hii.
Sana baada ya kuwa washindi sasa.
Kabisa kabisa, haikuwa rahisi. Cha kwanza tunapenda kutoa shukrani kwa teamwork. Unajua sisi wafanyakazi tuko kitu kimoja, tumeshikamana. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni kufanya kazi pasipo kuchoka. Pia tunashukuru support kutoka kwenye kampuni yetu ya Galaxy Food and Beverages ambao ndo Kilimanjaro Fresh. Vile vile tunashukuru serikali ya awamu ya sita ya Madam Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kutoa mazingira sahihi kwa maana ya amani, utulivu na uwekezaji uliofanyika. Matangazo yaliyokuwa yameandaliwa kama nchi na TanTrade, ushirikiano tuliokuwa nao ndio tufanye tufikie hapa. Vile vile na bidhaa zetu pia na ubora uliopo. Na shukrani pia tunapeleka kwa wateja walioweza kuja kwa kweli, na sina mengi, ni furaha tu kwa kweli.
Sawa, ngoja nicheke na mwanangu, umeamua kushikilia tuzo kama ndio umeenda kuipokea vile mzee wangu. Hii uliitegemea au haukuitegemea?
Ya, kutokana na uchapakazi wa kampuni yetu na wafanyakazi wote kwa pamoja, tulitegemea tutapata tuzo, japo hatukutegemea kama tungekuwa namba 2. Ya, kwa tunafurahi sana, ni heshima kubwa kwa kampuni yetu na tunapenda kutoa shukrani zote kwa Watanzania wote ambao wanatusapoti kama kampuni. Bidhaa zetu tunategemea wateja ili waje, wanajua ubora wa kampuni yetu na bidhaa ambazo tunatoa kwa ajili yao. Bila wao sisi si chochote. Tunasema asante kwa Watanzania wote wanaotumia bidhaa za Kilimanjaro, na kwa yoyote yule ambaye hajazijua bidhaa zetu za Kilimanjaro, sisi ndio namba 2 kwa utengenezaji wa vyakula na vinywaji hapa Tanzania. Tunasema asante na karibuni tena.
Huyu bwana mtu wa masoko bila shaka. Bila shaka. Mzee wangu, mimi nataka uniambie kitu gani ambacho nyinyi mmewazidi kwa ubora watengeneza vyakula wengine wote na vinywaji, hasa nyinyi mpaka mkaweza kuchukua nafasi ya pili?
Mimi nafikiri kutokana na bidhaa yetu, kwa sababu huu ni mwaka wa 6. Yaani tunasema sisi ni wachanga, lakini tumeshaanza kuwa wakomavu katika soko la bidhaa hizi la chakula, kwa sababu tuna rekodi nzuri kuanzia mwaka juzi, mwaka jana. Tuna tuzo ya Consumer Choice Award Africa tulichukua mwaka juzi, mwaka jana tumechukua tena, na hii mwaka huu tumechukua. Kwa hiyo sisi tumekuwa kama nyumba ya tuzo. Kwa hiyo tunaendelea kujivunia wateja wetu wanaotusapoti, hususan wa Tanzania na waliokuja kwenye maonyesho ya Sabasaba, pia katika upande wa masoko ya huko mitaani, mahotelini, yani tumefika kila eneo. Kwa hiyo tunajivunia katika hilo.
Ngoja nikae hapa, ngoja nikae hapa. Wanangu, ametuambia mkuu hapa kwamba tuliwahi kuchukua tuzo ya watumiaji bora, si ndio? Nyinyi sasa mmekuwa katika historia hiyo, mnawaahidi nini Watanzania kwa kuendeleza hizo historia ambazo mmekuwa nazo kuanzia mmeanza kuchukua hizo tuzo na mpaka sasa hivi? Tuanze hapa, tutakuja huku na dada pia tutamaliza naye.
Kwanza kabisa, kabla ya yote, tupende kumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana yeye ndiye muweza wa kila kitu. Kwa kutokana na hili jambo kwamba tunayo furaha kubwa sana sana sana, na tunapeleka shukrani zetu za dhati kwa wateja wetu wote ambao wametusapoti mpaka sisi kufikia hapa. Sisi tupende kuahidi mambo mazuri bado yanakuja.
Mambo mazuri yanakuja.
Yaani mambo mazuri bado yanakuja. Hii bado, ila mambo mazuri yanakuja.
Sawa.
Tunashukuru sana.
Unashukuru sana. Kwenye radha kunawezekana kwa kuna radha nyingi tofauti tofauti. Wewe ukiambiwa kuna radha gani ambayo kwenye Kilimanjaro Fresh kama watengeneza vyakula nyinyi sasa mmeikosa, unatamani iwepo katika misimu inayofuata?
Ladha bado ziko nyingi, kama wateja wetu wanataka tutengeneze kama milkshake, lakini japo kwa fortified yogurt, lakini ndo tupo njiani zinakuja, na kama mwenzangu alivyosema mambo mazuri bado yanazidi kuja. Kwa mwakani watu wategemee vitu vizuri zaidi.
Sawa. Dada,
Kwanza cha muhimu ni mawasiliano. Ukitaka kupata huduma zetu piga namba zifuatazo: 0758 756 756. Pia piga 0622 00 0888. Jinsi ya kutupata, tunapatikana kwa maana ya huduma katika mikoa ifuatayo: kuna Arusha, kuna Moshi, kuna Tanga, kuna Dar es Salaam, Mtwara, Zanzibar na pamoja na Dodoma. Tunapenda kuahidi Watanzania kwamba yajayo yanafurahisha na kuweza kuonyesha Watanzania sisi kwamba ni watu bora, ni the best. Tuna bidhaa mpya ambayo inaitwa yogurt ya Pact, fortified yogurt, ambayo kwa Tanzania nzima sisi ndio wa kwanza kuintroduce hiyo bidhaa. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha, zidi kutufuatilia kwenye mitandao yetu, mawasiliano kwa maana ya kuweza kupata huduma kwa kile kilicho kizuri. Asante sana.
Hakika hongera kwa Kilimanjaro Fresh, lakini pia pongezi kubwa kwa shirika la utangazaji Tanzania pamoja na watangazaji wake. Ulikuwa ukifika katika maonesho ya 49 Sabasaba ya biashara, hakika unaweza kuelewa namna ambavyo walikuwa wakifanya kazi nzuri sana katika kuhabarisha umma kile ambacho kilikuwa kinajiri. Simanzi, vilio na uchungu vimeendelea kutawala katika soko la Mashine Tatu lililopo manispaa ya Iringa kufuatia ajali ya moto iliyoteketeza soko hilo na kuwaacha wafanyabiashara wengi wakiwa hawana la kufanya. Taarifa zaidi na Agustino Kihombo.
Napiga magoti rais, tusaidie. Hatuna kwa kwenda rais. Tunazurura humu sokoni rais. Hatugeuki huku na huku, tunashinda tunaona tuelewi. Tunashinda hapa sokoni rais. Hatuelewi tuende wapi. Tunazunguka, tunazunguka. Tunaingia hadi sokoni kwenye moto.
Ni wafanyabiashara waliopoteza mali zao katika janga la moto ulioteketeza soko la Mashine Tatu hapa manispaa ya Iringa wameshindwa kuficha hisia zao wakimwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan awasikie na kuwashika mkono katika kipindi hiki kigumu.
Naongea kwa mama yetu Mama Samia. Naomba asikie kilio chetu. Na sisi ni unajua, yani ndio tunamtegemea, ndio rais wetu, ndio mama, ndio baba. Mama tusaidie, Mama Samia, tusaidie.
Mama Samia ndio hapo tusikilize. Taifa limeyumba na watoto wameyumba. Mayatima tulikuwa tumeokota wa kumotea watu wetu kama chokola. Wataenda kushika wapi? Hatuelewi, mtusaidie jamani, tunaomba mtusaidie.
Wakati machozi yakitiririka na sauti za vilio zikitawala, matumaini yao bado yanashikiliwa kwenye kauli moja: Mama Samia tusaidie, tuanze upya. Kauli za wafanyabiashara hawa zinaungwa mkono na mwenyekiti wa soko hilo.
Raia wangu wameumia, wana siku ya pili hawajui pa kwenda. Tumetafutiwa eneo, tumekiri vizuri, tunakwenda, lakini hatuna cha kuanzia. Tunachohitaji tusaidiwe, hata kwa kusaidiwa hii misaada inayoitwa ya maafa.
Akitoa kauli ya serikali, mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James mara baada ya kutembelea katika eneo hilo anatoa rai kwa wadau kujitokeza kuwashika mkono wafanyabiashara hao ili waweze kurejea katika biashara zao.
Kwa sababu changamoto iliyotukuta ni changamoto kubwa na imeathiri watu wengi, niziombe taasisi mbalimbali, jumuiya na makampuni yanayofanya kazi ndani ya mkoa wetu wa Iringa, kila anayedhani anaweza kuwashika mkono ama kusaidia kurejesha hali ya watu wetu waliopata madhara, milango iko wazi kwa mkoa wa Iringa.
Kuhusu masuala ya mikopo na madeni mbalimbali pindi inapotokea changamoto kama hii, kisheria inakuwaje? Moses Ambindwile ni wakili msomi, anatolea ufafanuzi.
Ukija katika mikataba ya biashara, hasa mikataba inayohusiana na masuala ya mikopo, kunakuwa na kifungu miongoni mwa vifungu katika mikataba. Kuna kifungu ambacho tunakiita kwa kitaalamu force majeure au tunasema an act of God. Kuna wakati ambapo matukio kama haya yanapokuwa yakitokea, basi kwa wale ambao wamekopa kile kifungu kina apply automatically.
Kwa wakazi wa Iringa na wafanyabiashara wa mashine tatu, soko hilo limekuwa muhimili mkubwa kwa shughuli za kiuchumi ambazo zimekuwa zikiwafanya kuendesha maisha yao na familia zao. Kutoka hapa mkoani Iringa, mimi ni Agustino Kihombo.
Tuna imani na serikali yetu ni sikivu na watu hao kutoka Iringa watasaidika. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Temeke mkoa wa Dar es Salaam Jomari Satura ametoa wito kwa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT kuendelea kudumisha amani ya nchi kwani ndio msingi mkuu wa maendeleo. Anaripoti Mary Neema Masawe kutoka Temeke, Dar es Salaam.
Satura ameyasema hayo leo wakati akifungua mkutano mkuu wa muhula wa kwanza kwa mwaka 2025 wa jumuiya hiyo kwa mkoa wa Dar es Salaam uliofanyika katika ukumbi wa Eid Nyundo uliopo katika manispaa ya Temeke.
Kwamba inawezekana kabisa ikawa ni mara ya kwanza kikao kikubwa kama hiki kuhudhuriwa na mkurugenzi, na ukanituma niende nikawaeleze wakurugenzi wenzangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikueleze wakurugenzi wana hamu sana kuhudhuria vikao hivi. Lakini kama tulivyosikia risala iliyowasilishwa na katibu wetu ambayo ilitueleza sababu za kuundwa kwa jumuiya hii, tumeelezwa dira, tumeelezwa dhima, tumeelezwa tunu za jumuiya, lakini tumeelezwa kazi zilizofanywa na jumuiya. Nyote mtakubali kwamba chombo hiki ni kikubwa sana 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 kuliko mkurugenzi.
Naye mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam, Mchungaji Christosila Kalata, amesema jumuiya hiyo haiwezi kuyumbishwa na maneno ya watu, kwani imejikita kukuza na kudumisha amani, upendo, utulivu, mshikamano na utengamano wa kitaifa.
Wana JMAT, tuweke neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Mambo ya watu tuachane nayo. Kwa hiyo ukiona mtu anazungumza ambayo hayatokani na maelekezo ya Mungu, ameweka maneno ya watu, na maneno ya watu yanakondesha, maneno ya watu yanakosesha appetite hata kula chakula, maneno ya watu yanasababisha maendeleo hakuna. Na ni bahati mbaya sana, kila mwaka mpya unapoanza, watu wenye chokochoko zao wanaojijua wenyewe lazima waweke maneno ya kutushughulisha akili zetu. Sasa mimi nilishakataa, mimi huwezi ukanishughulisha na maneno ya chokochoko. Mimi naweka neno la Mungu ndani yangu, kama neno linavyosema. Ameshalizungumza, lakini ni Sheikh Mawila, si ulizungumza Ile nini anasema tafuteni kwa bidii, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao kama huna mbinguni huendi.
Miongoni mwa shughuli za jumuiya hiyo ni utatuzi wa migogoro, upatanishi na usuluhishi, utetezi wa haki za watu kwa njia za mijadala na maridhiano, ambapo inafanya kazi kwa karibu na serikali na pia ni daraja kati ya wananchi na serikali. Nikiripoti kutoka manispaa ya Temeke, mimi ni Merinema Masawe, TBC2, Jaba.
Naam, asante sana Mary Neema Masawe kwa taarifa hiyo. Na pale kunapokuwa na amani ndipo kunapokuwa na utulivu, lakini pia inatoa nafasi kwa shughuli zozote kufanyika ikiwemo shughuli za uzalishaji mali. Kwa hiyo ni vyema kuendelea kubakia katika amani. Kituo cha Mtakatifu Elizabeth Upendo Rehabilitation kilichopo manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, kinachohudumia watoto takriban 70 wenye changamoto mbalimbali ya viungo na ulemavu, kimeiomba serikali kuwasaidia madaktari watakaokuwa wanatoa huduma za kitabibu kwa watoto hao. Suzana Mwazembe ana taarifa zaidi kutoka mkoani Mtwara.
Akizungumza na TBC2, mkurugenzi huyo amesema kituo hicho kwa sasa kimemaliza miaka 5 na kinahudumia watoto wenye changamoto mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Mtwara, na hapa anawasilisha ombi lao kwa serikali.
Ombi la serikali, kwa sababu tunafanya huduma ya jamii, iweze kutusaidia tupate wataalamu wengi, madaktari ambao watakuwa wanakuja part time kwa ajili ya kuwapima watoto na kutoa ushauri wa kitaalamu, lakini hata maphysiotherapy kama tunaweza tukapata wa zaidi, kwa sababu kuajiri physiotherapy zaidi ya mmoja hapa ni changamoto kulipa mishahara. Ni serikali inaweza ikatusaidia au hata wadau wanaweza wakatusaidia kwenye hilo la physiotherapy pamoja na walimu wa elimu maalum kwa ajili ya watoto wenye usonji, lakini hata na hawa wenye sura mfanano.
Na hapa anaeleza ni namna gani wameweza kuigusa jamii.
Wameweza kugusa jamii kwa ukubwa, kwa sababu wazazi wa watoto wao wengi walikuwa hawawezi kufanya kazi, lakini sasa hivi wanatuachia hapa, tunawalea na wenyewe wanaendelea kufanya shughuli zao za kijamii. Kwa hiyo hata hiyo imeweza kugusa jamii kwa namna hiyo.
Tumebahatika kuzungumza na wataalamu mbalimbali wakiwemo walimu pamoja na wataalamu wa tiba mbalimbali, na hapa walikuwa na haya kusema.
Wazazi wanatakiwa kuwa na imani na pia wazazi wanatakiwa kuwa na subira, kwa maana kwamba uvumilivu, na pia wanapaswa kuwa na matumaini, na matumaini hayo ni kwa kuwapatia muda watoto wao ambao wamewaleta hapa kituoni, ili basi na sisi tuweze kufanya kazi zetu kwa amani na tuweze kufanya kazi kitaalamu zaidi, ili tuweze kuwasaidia watoto warudi katika hali yao ya kawaida.
Mbinu ya kwanza tunaotumia, kwanza tunaangalia mtoto hana kiungo gani kinafanya kazi. Kama mkono ndo unafanya kazi, basi ataandika kwa kutumia mkono, na kama mguu ndo unafanya kazi, basi ataandika kwa kutumia mguu.
Hata hivyo, baadhi ya wazazi walionufaika na kituo hicho wakaeleza yaliyo moyoni mwao.
Kwa kweli tunashukuru baada ya kufungua huduma hii hapa, kwa kweli tunashukuru watoto wetu wanalelewa, watoto wetu wanatunzika. Hata na sisi wazazi kama tulilala tulikuwa tunalia ndani majumbani mwetu. Kwa hivyo machozi yametutoka kupitia shule hii, sababu shule ina bweni, watoto wanalala hapa. Kwa hivyo mzazi yoyote, mtoto akilala hapa, manake mzazi anakuwa na fursa kufanya shughuli yoyote ile ndogo ndogo ya kumwendesha maisha, sababu malezi yapo hapa. Kwa hiyo watoto msilikae wazazi mwanakaa majumbani mnalia, mnanung'unika, mnasikitika, kituo hiki kipo.
Nitoe tu wito kwa jamii, hawa watoto wanaweza vitu. Mimi nimekuwa shahidi kwa kukaa nao kwa miaka 5 niliowapokea na mpaka sasa wanaonekana kubadilika kwa ukubwa. Kwa hiyo tusiwafungie ndani, tuwape fursa, tuwape nafasi. Tukiwajali wanaonyesha na wenyewe thamani yao na wanajitahidi kufanya yale ambayo hata unaweza ukashangaa. Tuwatoe na tuungane kwa pamoja kama jamii kusaidia watoto wasifichwe ndani. Wengine hawafichwi sio kwa sababu wazazi wanapenda kuwaficha, lakini jamii bado haijawapa thamani kubwa, wanawanenea maneno mabaya na kuwafanyia vitu ambavyo visivyofaa.
Suzana Mwazembe, TBC2, Mtwara.
Tumeipokea vyema Susan Mwazembe. Walimu mkoani Kigoma wametakiwa kuepuka mikopo kutoka kwa watu binafsi na taasisi zisizo rasmi maarufu kama mikopo kausha damu, kwa kuwa mikopo hiyo imekuwa ikiathiri maisha yao ya kifedha na kupunguza tija katika utendaji wa kazi zao. Taarifa zaidi na Adela Madiane.
Akizungumza katika kongamano la walimu lililoratibiwa na benki ya NMB la kutambua mchango wa walimu na kuwajengea uelewa kuhusu masuala ya kifedha, katibu tawala wa wilaya ya Kigoma Mganwa Nzota amesema baadhi ya walimu wamekuwa wakikimbilia mikopo ya haraka isiyo rasmi, hali inayosababisha ukato wa kifedha na kushindwa kutimiza majukumu yao kikamilifu.
Mara kadhaa tumepata kesi za walimu kushindwa kutekeleza majukumu yao mashuleni na maeneo yenu ya kazi, kwa sababu wengi wenu mna madeni, mnaishi kwa kurukaruka na kukimbia kimbia vituo vyenu vya kazi, jambo ambalo linapunguza ufanisi wa utekelezaji wa majukumu yenu, lakini vile vile linapoteza lengo la serikali la kuajiri wewe kwa ajili ya kutoa huduma pale shuleni kuwahudumia watoto wetu.
Meneja mwandamizi wa wateja binafsi kutoka benki ya NMB, Zuberi Bani, amesema benki hiyo imedhamiria kutoa elimu ya fedha na mikopo kwa walimu ikiwa ni sehemu ya mikakati ya kuwawezesha kuepuka mikopo ya mitego isiyo rasmi.
Na lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakutana na walimu kwa lengo la kukaa pamoja, kuwaelezea masuluhisho tulionayo ambayo tumeyaboresha, lakini tunafikia na kuwapa hizi solution za kifedha ambazo kila mwaka tumekuwa tukiziboresha.
Baadhi ya walimu walioshiriki kongamano hili wanasema elimu waliyoipata itawasaidia kujiepusha na mikopo isiyo rasmi na kuchukua hatua sahihi katika kupanga maisha yao ya kifedha.
Huko nyuma tulikuwa tunakopa bila kupata elimu. Sasa elimu tunayopata leo itatusaidia kukopa vizuri na kufanya vizuri maendeleo tunayotegemea kwenda kuyafanya.
Imetufurahisha kwa sababu gani? Watu tumekuwa tukienda kwenye mikopo ya kausha damu. Ile mikopo kwa kweli kwa wafanyakazi inatudhalilisha.
Na hapa wito unatolewa kwao wanaojihusisha na aina hii ya mikopo.
Sasa wewe kama mtumishi wa umma huna sababu ya kwenda kukopa mikopo umiza kule mitaani, mikopo ambayo inatolewa na watu wasioeleweka ambao hata pengine hawajasajiliwa na mamlaka za kifedha. Niwaombe sana, kopeni mikopo ambayo ina riba nafuu, lakini vile vile mikopo ambayo imepitishwa kwa mujibu wa sheria na maelekezo ya Benki yetu ya Taifa BOT.
Adela Madiane, Jaba Habari, Kigoma.
Naam, asante sana Adela kwa taarifa hiyo. Na kutunzwa kwa mila na desturi za kabila la Wasukuma linalopatikana katika mikoa ya Shinyanga, Mwanza, Simiyu, Geita na Tabora inatajwa kudumisha mshikamano, ikiwemo kuhifadhi mila zao kama vile mtemi mpya akishasimikwa hapasi kuonana na aliyemsimika hadi mauti. Salvatore Ntandu ameandaa taarifa kutoka Shinyanga inayofafanua zaidi.
Katika mikoa hii mitano ya kanda ya Ziwa, mtemi wa kabila la Wasukuma ni mtu muhimu katika jamii mara tu baada ya kusimikwa. Mtemi mpya hapaswi kuonana na aliyemsimika hadi mauti imfikie mmoja wao. Hili si jambo la kawaida kwa wengi, lakini mila hii bado inaendelea kuheshimiwa na kutunzwa na kabila la Wasukuma. Richard Buluma ni mhifadhi wa makumbusho ya Busia wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, na hapa anaeleza namna mila hiyo inavyoenziwa.
Huyu anayemvisha mtemi yale mavazi ya kiutawala anaitwa kitunga. Kitunga maana yake ni mfungaji. Kwa hiyo ile nembo hasa ya utawala ni hicho kitu anachofungwa mkononi. Kumbe bila ya kuwa na hicho huwezi kutambulikana kwamba wewe ni mtemi, wewe ni kiongozi. Kwa hiyo mtu huyu anapomaliza kumfunga ni lazima sasa asionekane na mtemi na wala hawapaswi kukutana tena. Ikitokea kwamba mtemi ameonana na huyo aliyemvisha hayo mavazi na ile nembo au kile kibango mkononi, basi aliyetangulia kumuona mwenzake anafariki. Kwa hiyo hii imerithiwa kwa watu wote ndani ya temi za Wasukuma.
Kwa kabila la Wasukuma, mtemi akifariki dunia haruhusiwi kuzikwa na watemi wenzake. Je, mila hii bado inatekelezwa?
Chifu akifa, kwa sababu Hapaswi kuzikwa na machifu wenzake. Kumbe wanaopaswa kumzika ni wale washauri wake au tunaowaita wagongogongo kwa huku Shinyanga, au kwa Mwanza wanaitwa banang'oma. Kwa hiyo hakuna haja tena ya machifu wenzake kufika kwenye msiba wake.
Utandawazi na ujio wa dini mbalimbali unatajwa kuathiri mila hizi na kusababisha baadhi yake kuanza kupotea.
Tumeshaingiza mambo ya dini, tumeshaingiza mambo mengi ya kimaendeleo, na ndio maana wanazikwa ndani ya majeneza ya masanduku, lakini kipindi kile anazikwa amekalishwa kwenye kiti akiwa amevishwa ngozi na lakini wakati huo akiwa ameshikiliwa kwa baadhi ya temi, ameshikiliwa na mtu aliye hai ambaye alijitolea. Kwa baadhi ya temi, kwa mfano hapa Busia ni mtu anayejitolea, na inakuwa kwake ni hadhi kubwa na heshima kubwa kwamba ameweza kumpigania mtemi na anaenda kuendeleza huko anakoenda, kwa sababu walikuwa naamini kabisa kwamba utawala hauishi, ila utawala umebadilishwa kwenda kwa mtu mwingine.
Mji mdogo wa Ukenyenge ni makao makuu ya utemi wa Busia. Sherehe za ngoma, utamaduni, vyakula na michezo mbalimbali hufanyika kila mwaka ifikapo mwezi Julai.
Sisi vijana tunapenda utamaduni uwe wa Kisukuma, na ndio maana hapa tunasafiri mpaka kwenda mbali kwa ajili ya kufungua tamasha la kuelimisha, tamasha la Kisukuma.
Kwamba wachangie katika kushiriki katika uchaguzi, na sio kuchagua tu, tumewafundisha pia wachague viongozi ambao wataendeleza amani katika nchi yetu ya Tanzania.
Ndipo mtemi mpya wa himaya ya Busia, Austin Makani, akatoa kauli kwa koo zilizoshiriki katika hafla ya kusimikwa kwake.
Tofautisha sisi na kabila jingine lolote Tanzania na duniani ni mila zetu, desturi zetu na tamaduni zetu. Tujivunie Wanabusia. Hiki ndicho kitakachoweza kututoa sisi na kutupeleka mbali zaidi. Wote tunatambua kwamba huu ni mwaka tunaoelekea kwenye uchaguzi. Basi Busia tujitokeze.
Kutoka mkoani Shinyanga, Salvatore Ntandu, na hii ni TBC2.
Hakika shukran sana Salvatore Ntandu kwa taarifa hiyo. Si taarifa pekee bali ni taarifa pia ambayo inakumbusha mila na desturi mbalimbali, Teresa, si ndio?
Kabisa kabisa, ni muhimu kuzijua mila na tamaduni zetu.
Naam. Kuna sababu nyingi sana.
Sababu ziko nyingi. Wanasema asiyejua asili hana. Wanasemaje ule msemo? Mja asili haachi asili.
Naam, Hakika.
na mkataa kwao mtumwa.
Naam, basi kwa taarifa hiyo ya Salvatore Ntandu ndio inatupeleka mapumziko, kisha turejea hapa katika habari za kimataifa. Nini hasa tumekuandalia na kusiendelea kwa nasi.
Nikukaribishe katika habari za kimataifa. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Jaba Habari inayokujia kila siku za Jumatatu na Alhamisi hapa hapa TBC2. Sisi tunasema ya kijanja zaidi. Nigeria ipo katika majonzi kufuatia kifo cha rais wa zamani wa taifa hilo Muhammadu Buhari aliyefariki dunia siku ya Jumapili tarehe 13 Julai 2025 wakati akipokea matibabu nchini Uingereza. Katika taarifa rasmi iliyotolewa na rais wa sasa Bola Tinubu imethibitisha kuwa Buhari aliyekuwa na umri wa miaka 82 amefariki kutokana na ugonjwa wa muda mrefu aliyokuwa nao. Lakini pia rais wa Cameroon Paul Biya ametangaza rasmi kuwa atawania tena kiti cha urais kwa muhula wa 8 katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika tarehe 12 Oktoba mwaka huu. Tuungane naye Godbless Kombe kwa taarifa zaidi.
Nigeria yaomboleza kifo cha Muhammadu Buhari. Nigeria ipo katika majonzi kufuatia kifo cha rais wa zamani wa taifa hilo Muhammadu Buhari aliyefariki dunia siku ya Jumapili tarehe 13 Julai 2025 wakati alipokuwa akipatiwa matibabu nchini Uingereza. Katika taarifa rasmi iliyotolewa na rais wa sasa wa Nigeria Bola Tinubu, imethibitisha kuwa Buhari aliyekuwa na umri wa miaka 82 amefariki kutokana na ugonjwa wa muda mrefu aliokuwa nao. Rais Tinubu ametangaza kipindi cha siku 7 cha maombolezo ya kitaifa ikiwa ni heshima kwa mtangulizi wake. Pia alimtuma makamu wa rais Kashim Shettima kwenda jijini London kuratibu maandalizi ya kuusafirisha mwili wa marehemu kurejea nchini kwa ajili ya mazishi ya kitaifa ambayo yamefanyika leo. Viongozi mbalimbali wa bara la Afrika wametuma salamu zao za rambirambi, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Afrika Mahamoud Ali Youssouf, wakielezea masikitiko yao kutokana na msiba huo mzito. Kifo chake kimeacha pengo kubwa na huzuni katika taifa hilo la Afrika Magharibi, ambako anakumbukwa kwa juhudi zake za kupambana na rushwa, kuimarisha usalama wa taifa na kusimamia mageuzi ya kiuchumi. Kwingineko, rais wa Kameruni Paul Biya kutetea kiti chake cha urais kwa muhula wa 8. Rais wa Kameruni Paul Biya ametangaza rasmi kuwa atawania tena kiti cha urais kwa muhula wa 8 katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika tarehe 12 Oktoba mwaka huu. Tangazo hilo limehitimisha uvumi kuhusu iwapo kiongozi huyo wa muda mrefu angesalia tena katika ulingo wa siasa, hasa ikizingatiwa hali yake ya kiafya katika miaka hivi karibuni. Kupitia ujumbe kwenye mtandao wa kijamii wa X, Biya amesema atagombea kwa tiketi ya chama cha Cameroon People's Democratic Movement CPDM ambacho pia anakiongoza kama mwenyekiti. Paul Biya ameiongoza Kameruni kwa muda wa miaka 43 tangu achukue madaraka mwaka 1982 na anashikilia rekodi ya kuwa mmoja ya viongozi waliodumu madarakani kwa muda mrefu zaidi barani Afrika. Tangazo lake linakuja wakati baadhi ya washirika wake wa zamani wakiamua kutokujitosa tena kwenye siasa, wakielezea haja ya mabadiliko ya uongozi kupitia chama cha National Union for Democracy and Progress NUDP. Wachambuzi wa siasa wanasema kwamba uchaguzi wa mwaka huu huenda ukawa kipimo cha mwelekeo mpya wa kisiasa nchini Kameruni na hali ya haki ya uchaguzi nchini humo. Ripoti za Jaba Kimataifa, Godbless Kombe.
Na kupitia taarifa hiyo tunaweka nukta kwenye habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, na tukirejea tutaungana naye Richard Steven katika studio yetu namba 2 akiwa na Bwana Shedrack Masumbuko, mtaalamu wa saikolojia.
Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa. Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania.
Nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa. Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Na mtazamaji wetu tunasema asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa tumerejea studio na hili ni Jaba la Habari, na tupo katika studio yetu namba 2, na tumebahatika kuwa na mgeni hapa katika studio yetu leo, na tumebahatika kuwa naye ndugu Shedraki huyu, Masumbuko. Huyu ni mtaalam wa saikolojia. Kumekuwa na mambo mengi sana yakiendelea katika masuala mazima ya saikolojia, na leo mada kubwa tunazungumzia ni saikolojia kwa wanaume. Saikolojia kwa wanaume. Mtaalamu yuko hapa, atatupitisha kwa namna moja mpaka nyingine. Karibu sana.
Ninashukuru sana.
Naam, mtu akisikia kwamba tunapozungumzia saikolojia kwa wanaume, kwa nini wanaume wengi hasa wamekuwa wakishindwa kuzungumza hata baadhi ya mambo yanayokuwa yanawasibu na kukaa nayo, na huku tukiamini kwamba huenda ukiwa unazungumza baadhi ya vitu hata kunakuwa na relief na kuwa unaipata?
Yapo mambo mawili. Jambo la kwanza ni asili yenyewe ya namna mwanadamu alivyo. Mwanaume ameumbwa akiwa kiumbe ambaye hana maneno mengi.
Ndio.
Ana maneno machache, na hivyo basi hapendi kuzungumza mambo yake kwa sababu kisaikolojia anaamini kwamba yeye ndiye mtatuzi wa matatizo yote.
Naam.
Na hivyo basi ikitokea kuna tatizo, pengine anaona yeye ndiye angekuwa suluhisho, kwa hiyo anaamua kukaa kimya. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni mtazamo wa jamii na matarajio. Matarajio ya jamii kwa kiasi kikubwa yanamtazamia mwanaume kuwa suluhisho la matatizo karibia yote katika dunia ya leo. Kwa hivyo basi anaona hana pa kukimbilia na suluhisho lake linakuwa kukaa kimya, ambao sasa ukimya huo unaweza ukaleta madhara kwa upande wa afya yake ya akili pamoja na matatizo mengine ambayo yanaweza yakamkumba.
Umezungumzia kwamba sababu zote hizo huenda zinampelekea kukaa kimya. Unapokuwa unakaa kimya na bado unakuwa na vitu, athari zake ni zipi katika saikolojia?
Athari zake ni kubwa. Mojawapo ya athari za ukimya ni kwamba unaendelea kuathirika ndani kwa ndani, na matokeo yake ni kufanya matukio makubwa ambayo mengi yanaweza yakaishangaza jamii, na matukio hayo yanaweza, utasikia matukio kama ya mauaji, Utasikia kwamba amemuua mwenzake kwa wivu wa mapenzi. Sasa kwa kawaida, kwa asili, mtu unayempenda huwezi kumuua, lakini pengine kumekuwa na mambo mbalimbali ambayo hajaweza kuyazungumza. Kwa hiyo mwisho matokeo yake yanakuwa ni mambo hasi ambayo mengi yamekuwa yakilikumba taifa letu, na visa mbalimbali ambavyo hata ninyi wenyewe mmekuwa mkivitangaza nyakati mbalimbali.
Sasa ukiwa kama mwanasaikolojia na mwandishi wa vitabu ikiwemo kitabu cha saikolojia ya mwanaume, ni kipi kilikusukuma mpaka ukaona sasa kuna haja ya kuandika kitabu hiki, kuna haja ya kuandika namna hii ili wanaume nao wapate sehemu za kusema, huenda tukabadilisha yale ambayo yanaendelea kwa sasa?
Naam. Ya, msukumo wa kwanza hasa ni hali yenyewe inayoendelea. Tunaishi katika dunia ambayo ina mahitaji mengi, mahitaji yanayomhitaji mwanaume kukabiliana nayo, majukumu ya kila siku, lakini pia hali yenyewe ya maisha katika jamii. Mwanaume anahitajika afanye vitu ambavyo sio vya kawaida, na wakati hali ikiwa hivyo, wanaume wanakumbwa na changamoto ambazo zinaonyesha thamani yao ni kama inapotea. Mahitaji ni makubwa, lakini vinavyotakiwa kufanyika vinakuwa sio kwa wingi ule. Kwa hiyo kichwa cha mwanaume kinakumbwa na matatizo mengi. Nyumbani panamhitaji, kazini panamhitaji, na wakati huo huo hali ikiendelea hivyo, anakumbwa pia na changamoto za karne ya 21. Mwanaume ni kiumbe ambaye ameumbwa akihitaji sehemu tulivu, lakini tunaishi katika ulimwengu wa kelele. Nilipoangalia jinsi wanaume wanavyokumbana na changamoto na shida mbalimbali, ipo haja ya mwanaume mwenyewe kufahamika, ili kama kuna mtu anaishi na mwanaume ajue kwamba mwanaume ni kiumbe gani, anapenda nini na ni kipi hapendi. Lakini mwanaume mwenyewe ajifahamu, ajue ni mazingira gani anapaswa kutulia, ni mazingira gani anapaswa kutunza afya yake ya akili, ili wanaume waendelee kuishi pia kwa muda mrefu, kwa sababu pia ni viumbe ambao inaonekana wanawahi kutoweka duniani kuliko hata wengine. Asante.
Unajua wakati tunakuwa kuna ile ukipigwa kidogo ukalia utasikia nyamaza wewe mwana mtoto wa kiume unalialia. Kwao ni mila na desturi pia zimeanzia huko chini. Mila hizi na desturi ni kwa namna gani pia nao zimekuwa zikimkandamiza mwanaume? Ni kwa namna gani pia zimekuwa zikichagiza mwanaume hata kushindwa kuongea hata baadhi ya mambo pia ambayo anatakiwa aongee?
Sauti ya mwanaume hasa katika bara la Afrika kwa kipindi cha nyuma ilikuwa inasikika kwa sababu mwanaume alikuwa ndiye mwamuzi wa mwisho wa mambo mengi. Kwa hiyo hata akiambiwa nyamanza, we ni mtoto wa kiume, ilikuwa inamuandaa kuja kufikia kukabiliana na changamoto, lakini kuwa mshindi kwenye mambo mbalimbali.
Naam. Kwenye mambo mbalimbali.
Lakini kwa karne ya leo ni tofauti kidogo, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao unahitaji usawa.
Kwa nini kuna tofauti?
Kwa hiyo hata kama angekaa kimya, lakini mwisho wake hawezi kupata sehemu ya kuzungumzia, kwa sababu pia anahitajika adapt mazingira. Zamani alikuwa anaishi labda na mwanamke ambaye labda shule hajaenda, lakini sasa hivi ni wanawake ambao wamekaa kwenye debate sana za elimu ni bora kuliko pesa na vitu vingine. Kwa hiyo anaweza kuargue. Kwa hiyo hana tena ule uhuru wa kuzungumza tu bila kukutana na changamoto. Sasa swali linalobaki ni kwamba je, yuko tayari kukabiliana na ulimwengu wa karne ya 21 na anaweza akabadilije mtazamo wake? Kwa sababu kama akiendelea hivyo hali yake inaweza isiwe njema pia.
Naam, mtu anaweza kupataje nakala hiyo ya kitabu ama kukupata sasa?
Ya nakala ya kitabu hiki cha Saikolojia ya Mwanaume, lakini nina kitabu kingine pia kinaitwa Saikolojia ya Mahusiano, vinapatikana katika maeneo ninayoishi pale Pugu, lakini pia unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba za simu ambazo namba za simu ni 0766 98 91 09, 0766 98 91 09. Napatikana Dar es Salaam na mikoani, popote pale ambapo ulipo kwa ulimwengu wa sasa hivi unaweza ukapata nakala hii kwa ajili ya mwanaume kutunza afya yake ya akili, lakini pia wanawake kujua kwamba mwanaume yukoje. Mfano mmoja tu labda nikupatie.
Naam.
Imeaminika kwenye dunia hii kwamba mwanaume anapaswa kumbembeleza mwanamke, lakini katika saikolojia ya mwanaume hakuna kiumbe anayependa kubembelezwa kama mwanaume. Akibembelezwa Anaweza kurahisisha mambo mengi sana. Kitabu hiki kinaleta majibu namna gani mwanaume yupo na inatakiwa ikaeje.
Naam, hakika mambo ni mengi na nikushukuru sana, na labda una mitandao ya kijamii?
Yep, ninapatikana kwa njia ya YouTube, Facebook, WhatsApp, Instagram kwa majina ya Shadrack Masumbuko.
Naam, shukrani sana.
Shukran sana, asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji wetu popote pale ulipo na unapotufuatilia, tulibahatika kuwa naye hapa studio ni ndugu Shedrack Masumbuko. Huyu ni mtaalam wa masuala ya saikolojia. Kubwa zaidi tulikuwa tukizungumzia saikolojia ya mwanaume, na kuna kitabu hapa ambacho naweza kupata kwa ajili ya kusoma na kupata kuijua saikolojia ya mwanaume kama ambavyo amezungumza. Na sasa tupate mapumziko mafupi, kisha tutarudi hasa katika upande wa habari za michezo.
Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Na mtazamaji wa TBC2, karibu sana katika Jaba Michezo, tayari kuweza kuyachakata na kuyangalia yale yote ya kimichezo ambayo tupo nayo siku hii hapa ya leo. Hakika ni ndelemo na vifijo kwa mashabiki wa klabu ya Chelsea mara baada ya siku ya jana kufanikiwa kuchukua kikombe. Shughuli imekuwa kubwa, watu wanashangilia, mashabiki wengine wamekasirika. Yote kwa yote, niwapongeze Chelsea, chama langu pia. Moja kwa moja tunakwenda kuanza kuchakata taarifa za kimichezo tukianzia hapa nyumbani Tanzania, ambapo ikiwa zimesalia siku 19 kuelekea michuano ya mataifa ya Afrika CHAN, kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kimeendelea na mazoezi nchini Misri, ikiwa ni siku ya 4 ya mazoezi hayo. Kocha msaidizi wa Stars Juma Mgunda amesema maandalizi yamekamilika kwa asilimia 68 na programu nyingine zinaendelea huko Misri.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwamba kwa hizi siku 4 ambazo tumefanya mazoezi, kile ambacho tulikusudia kufanya kuanza nacho kinakwenda vizuri. Kwenda vizuri kwa maana kwamba sijaribu kutengeneza utimamu wa mwili na inaonekana kabisa baada ya muda kidogo utakuwa swala la kutafuta utimamu wa mwili utakuwa umekamilika, lakini kubwa ni kwamba vile vyote ambavyo tumekusudia kuvifanya kuanza navyo kwa hizi siku 4, kwa namna moja au nyingine tumefika zaidi ya asilimia 60 kwa yale ambayo tuliokusudia kuyafanya. Kwa hiyo kwenye hilo nafikiri tumepiga hatua kidogo. Ni kweli morali yao iko juu, na kikubwa sisi ni kuwajenga wale kisaikolojia kujua kabisa kwamba jukumu ambalo wanalo ni kubwa, kwa sababu mwisho wa yote ni kwamba wao ndio watakwenda kuwajibika. Kuna haki na wajibu. Kwa hiyo nafikiri kabisa na wao, sisi kazi yetu ni kuwatayarisha kwenda kutimiza wajibu wao kwa uzuri. Kwa hiyo kwa sababu haki ambayo wanaipata ya kujiandaa vizuri ambayo inatimiziwa na shirikisho pamoja na serikali yetu, hiyo ni kuashiria kwamba wao sasa wanalo jukumu kubwa, ni kama deni la kuja kutimiza wajibu wao vizuri, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na tunapata matokeo yanayokuwa mazuri katika mashindano makubwa yaliyoko mbele yetu.
Naye mchezaji Ahmed Pipino amesema wao kama wachezaji wako tayari kuelekea mchezo wa michuano hiyo na maelekezo ya makocha yanazidi kuwajenga.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa yote mpaka tulipofikia siku ya nne katika mazoezi. Kwa mimi ninavyoona mazoezi yanaenda vizuri. Ukiangalia tupo kwenye maandalizi kwa ajili ya mashindano makubwa yanakuja mbele yetu ambayo yanafanyika nchini kwetu. Kwa mwendelezo huu wa mazoezi najiona tupo vizuri na tunaendelea vizuri, tuna progress pakubwa kwa sababu sasa hivi tunajitahidi kutafuta rhythm ya kwenda kucheza mashindano. Kwa hiyo mimi ninavyoona mazoezi yapo sawa na tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Na kikubwa wao wanatusisitizia kwamba wanajaribu kushare experience yao na sisi, kwa sababu unajua sisi ndo mara yetu ya kwanza timu kubwa, mashindano makubwa kama haya. Kwa wao wanajaribu kutupa hope kwamba msiogope, ni vile vile na nyinyi mtakuwa kama tulipofikia sisi. Kizuri ambacho wanatusaidia, wanatupush hata pale tunapoona tunakosea, wanatupa hope. Kwa hiyo wanajitahidi kutupa experience yao na ndio maana sisi tunaonekana tupo vizuri.
Tunaachana na timu ya taifa ya wanaume Taifa Stars, tunaelekea kwenye timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars, ambapo timu ya taifa ya wanawake Tanzania Twiga Stars usiku wa leo itatupa karata yake ya mwisho ya michuano ya WAFCON dhidi ya Ghana, ambapo inahitaji ushindi ili kuendelea katika hatua ya robo finali. Kocha mkuu Bakari Shime amesema wanayo matumaini ya kupata ushindi katika mchezo wa siku ya leo.
Ni kweli tunakwenda kucheza mechi yetu ya mwisho kwenye hatua makundi. Ni mechi ambayo pia bahati ikiwa mbaya ni mechi ya mwisho ya mashindano. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kucheza mchezo mwingine kwenye hatua robo finali, na ili tuweze kufika kule maana yake ni lazima tuweze kushinda mchezo dhidi ya Ghana. Wachezaji wako vizuri, kila kitu kiko vizuri. Tunasubiri muda ufike kwa ajili ya mchezo. Nafasi nimepata kupitia kuangalia marudio ya mechi ambazo wamecheza. Tumeona mechi ya kwanza wakicheza na Afrika Kusini na tumeona mechi nyingine wakicheza na Mali. Kwa hiyo tumepata ABC ya namna gani wanacheza, lakini kikubwa sisi tunajiandaa kwenye upande wetu, kwenye ubora ambao sisi tuko nao, na naamini kwamba tukicheza kwenye ubora wetu tutapata matokeo mazuri. Tumekuwa na hesabu nyingi tangu tumekuja hapa, namna gani tunaweza kupita au kupenya kuelekea kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo tunafahamu njia ambazo tumezipanga kupita, na kwa bahati nzuri naweza kusema hesabu zetu zimekaa vizuri mpaka hivi sasa. Yote kwa yote tumejiandaa kushinda mchezo. Hayo ya kufikiria sare ni mawazo dhaifu. Lakini kikubwa ni kwamba hatuwezi kufika hatua inayofuata bila kufanya vizuri, na haipendezi pia kwenda hatua nyingine kwa kufanya vibaya. Kwa hiyo tungetamani sisi kushinda mchezo wa leo na tupate alama 4 ambazo tunaamini kabisa kwamba zitatupeleka kwenye hatua inayofuata.
Hakika Watanzania dua zote zipo kwa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars, ambapo katika mchezo wa kwanza waliweza kupoteza bao 1-0 dhidi ya Mali na mchezo wa pili wakatoka sare ya goli 1-1. Sasa dua zetu wa Tanzania hii leo kuhakikisha kwamba Twiga Stars wanasalia na kuendelea katika michuano hii katika hatua inayofuata. Lakini ukiachana na mchezo huo, pia mchezo mwingine utakaopigwa leo ni kati ya Afrika ya Kusini dhidi ya Mali, moja kati ya mchezo mkubwa wa kuvutia zaidi. Tunaachana na taarifa hii, tunaelekea pale ndani ya Simba Sports Club ambapo rais wa klabu ya Simba, namzungumzia Mo Dewji, amesema leo saa 4 kamili za usiku atazungumza. Atazungumza nini? Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kupitia TBC2 Online kwenye Instagram, TikTok pamoja na Twitter. Katika habari za kimichezo za kimataifa moja kwa moja, mimi kama shabiki wa Chelsea nikiwa na mashabiki wenzangu duniani tunasherehekea hii leo mara baada ya timu hii kufanikiwa kuchukua ubingwa wa klabu bora ya dunia, ambapo timu ya Chelsea ndio mabingwa wapya katika kombe la klabu la dunia, huku tetesi za usajili zikiendelea kushika nafasi kubwa barani Afrika pamoja na dunia kwa ujumla. Kwa undani wa taarifa hizi, huyo hapa ni Siaka Nyamiasi kwa simulizi zaidi.
Katika anga la kimataifa, nyota wa Chelsea Cole Palmer amewatolea uvivu wale wote waliokuwa wakiibeza Chelsea misimu miwili iliyopita baada ya kutoa ubingwa wa dunia kwa vilabu na kuwa mchezaji bora wa mashindano. Cole Palmer ameweka wazi kuwa watu waliwabeza na kutokuwa na imani juu yao, lakini kocha Enzo Maresca anajenga kitu cha kipekee ndani ya Chelsea. Wachezaji wengine waliopewa tuzo ni Gonzalo Garcia aliyechukua kiatu cha ufungaji bora, Desire Doue mchezaji bora chipukizi, pamoja na Roberto Sanchez golikipa bora. Chelsea watavaa beji ya ushindi wa kombe la dunia la vilabu katika jezi zao kwa misimu minne mfululizo. Klabu ya Arsenal ipo mbioni kukamilisha usajili wa nyota Noni Madueke kutoka Chelsea kwa dau la euro milioni 48 na nyongeza ya euro milioni 4. Madueke atasaini mkataba wa miaka 5 na The Gunners baada ya kukamilisha vipimo vya afya, huku akitarajiwa kudumu Emirates hadi Juni 2030. Wakati huo mawakala wa Victor Gyökeres wapo mjini London Kamilisha uhamisho wa mteja wao anayetarajiwa kujiunga na Arsenal kwa dau la euro milioni 63.5 na nyongeza ya milioni 10 kutoka Sporting Lisbon. Tetesi zilizoanza tangu Juni 2 zimetamatika leo baada ya Luka Modric kuwasili mjini Milani mchana wa leo na kukamilisha vipimo vya afya. Luka atavaa jezi namba 14 kama mchezaji wa AC Milani kwa kipindi cha mwaka mmoja kama ilivyo kandarasi yake na miamba hiyo ya Italia. Ishaka Nyamihasi, TBC2, Jaba.
Simulizi safi kabisa ya Isiaka Nyamiasi kupitia Jaba Michezo leo kwenye Jaba akizungumza mazuri. Mimi nawakumbusha mashabiki wa vilabu vyote duniani mjiandae ndani ya msimu ujao Chelsea tunakuja vizuri zaidi. Lakini sisi kama TBC2 tunakuambia kwamba tiki kwanza 2025 tukutane Oktoba kwa ajili ya kuweza kutiki kwa pamoja. Kwa niaba ya timu nzima ya Jaba Habari alikuwepo Richard, lakini pia alikuwepo Telesia. Kwa pamoja tumeweza kufanikisha hili pamoja na timu nzima kwa kuweza kufanikisha taarifa hizi. Mimi kutakia usiku mwema mtazamaji wa TBC2.